Siku 4 baada ya Inspekta Jenerali Douglas Kanja kukosa kufika mahakamani akikiuka agizo lililotolewa na badala yake kuweka ombi la kuondolewa katika kesi ya utekaji nyara wa watu watatu eneo la Kitengela kupitia wakili wake Paul Nyamodi, sasa Kanja anasema yuko tayari kufika mahakamani akihitajika.
Hakuna shida, hakuna shida yoyote. Na wakati ya kufika kotini, mimi mwenyewe nitafika binafsi na tutakuwa na nyinyi pale, si ni kweli? Na nitasema hiyo maneno vile nimesema hapa.
Uamuzi wa mahakama kuhusu ombi la kumtaka Kanja afike binafsi mahakamani litaamuliwa Alhamisi wiki hii. Kanja aidha anasema vilevile visa vyote vya utekaji nyara nchini vinaendelea kuchunguzwa.
Investigations siko at advanced levels. In all reported cases of missing persons, the DCI and his team, mimi mwenyewe nimepeana maagizo ya kwamba those investigations nataka zifanywe na zifanywe vizuri na ziweze kumalizika.
Inspekta Jenerali kadhalika anatoa hakikisho kuwa watakaopatikana na makosa ya utekaji nyara ni sharti wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Jambazi yote ambao anahusika na hiyo mambo akamatwe na apelekwe kotini, ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria, maana nchi yetu iko na sheria. So hapo ndio sisi tuko, na wakati tutafika wale tuko tumecheka, tutawajulisha. Lakini nataka kuhakikishia kwamba we are doing everything possible in terms of those very, very serious investigations.
Kanja amezungumza baada ya kufungua kongamano la maafisa wakuu wa idara ya polisi eneo la Diani katika kaunti ya Kwale. Joel Chacha, runinga K24, Nairobi.